Wakubwa, shikamoni. Mbona mahudhurio hayaridhishi kabisa? Wenzetu wengine wako wapi? Kwa sababu taarifa hizi ni za muda mrefu, wenye viti nilishaagiza tangia ni muda. Nilifanya kikao Jumamosi na wenye viti wa vitongoji, nilitegemea leo tuwe tuna watu wengi ili agenda kubwa leo nileta isije ikaja sasa kuleta shida kwa ambao hawapo. Lakini pia poleni, nasikia tembo zinaingia japokuwa walifika watu wa maliasili. Poleni sana kwa wale ambao mazao yameharibiwa na hata wale ambao hawajaharibiwa. Tunajua tembo ni wanyama hatari, kwa hiyo wanakopo wanahatarisha maisha yetu. Lakini agenda iliyonileta ni kuhusiana na masuala ya Tasafu. Labda kuna yeyote anaelewa maana ya Tasafu kati yetu hapa, ili tuweze kujengana nini maana ya Tasafu? Kuna yeyote huku kati yetu anaelewa maana ya Tasafu? Sasa hii Tasafu,
Naomba muamke hapo.
Ah,
Abalahala mbana walonga wagonile. Nilombe mchehe biswanulu. Intakiwa jamani tuheshimu.
Jaribu kuelewesha sasa kama unaona kama kidogo.
Sasa umelala.
Useme Tasafu najua hoi inafanya hivi na hivi.
Wengine
Sasa
Sasa anauliza.
wanajificha kule wazee.
Hii Tasafu ina lengo la kuzinua hizi kaya maskini. Kwa hiyo sasa tunapita humu katika maeneo yetu kwa ajili ya kupata majina ya zile kaya maskini, sio mtu maskini, kaya maskini ndio lengo la Tasafu. Tasafu haimtafuti mtu, isipokuwa hii Tasafu sasa inachukua kaya maskini. Na hapa nipo na hao wenye viti, wenye viti watasimamia, je, hizo kaya zinazotajwa ni kweli maskini? Lakini pia hata kwa wale ambao hawapo tunaweza tukawaorodhesha ili sasa kuondoa kurudi tena ambao hawapo, kwani ambao nafikiri nyinyi kwenye vitongoji mnajua kabisa kaya fulani ni maskini. Kwa hiyo pia inapaswa kuingizwa katika mfumo wa Tasafu, ambapo baadaye serikali sasa kwa kupitia Tasafu itakuwa inazisaidia hizi kaya maskini. Labda sasa nirudishe kwa mwenyekiti hapa ili sasa kuruhusu wananchi kwa ajili ya kuanza mjadala wetu.
Asante mtendaji, ila nadhani wananchi mnaelewa mtendaji anavyozungumza. Mulecheta he lunji suelewe.
Labda kabla hapo, labda tumpe katibu aweze kusoma hii barua.
Ah.
Wasomee wananchi.
Kwa ufafanuzi, unajua
Muda tunaenda na muda.
mfafanue. Unajua unapotamka mtu anaweza shindwa kuelewa.
Labda hii barua hii kutoka wapi? Halmashauri ya wilaya Chemba, ni labda naweza nikasoma hii barua. Sisi jana tulikuwa kwenye kikao, mtendaji alisoma hii barua na mpaka sasa amekuja naye. Kwa hiyo naombeni masikio kwangu, mumpelaje kwa muda mdodo.
Au somedwe
Ila sauti langa za solo nizimalbamu.
Ah, weze mpola mpola dije.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Halmashauri ya Wilaya Chemba. Barua zote zitumwe kwa mkurugenzi mtendaji. Mkurugenzi mtendaji wilaya SLP 830 Chemba. Facebook, sijui simu hizo haya. Kuko mnene la jesesi kikabita kuko kuchingeleza.
Usomee gwedu ye.
Afisa mtendaji kijiji cha Mpendo Chemba, kuhusu utambuzi wa kaya masikini kwa vijiji kaya ambavyo havikufikiwa kipindi cha kwanza cha awamu ya tatu ya Tasafu. Husika na kichwa cha habari juu. Utekelezaji wa kipindi cha pili cha awamu ya tatu. Ila masikio jamani, sio nema la sauti yangu bwete. Yaani nayo siku nyimi alunjine Tasafu.
Twende.
Tuheshimiane. Lunji gweno ilongalonga lunji mbe mama wako akutubu. Utekelezaji wa kipindi cha pili cha awamu.